Florence Sasson Masunga ndiyo mkurugenzi mtendaji wa Tanzania Women Empowerment Network, kwa kifupi tunaita TAWEN, na mimi ndiyo mwanzilishi wa shirika hili. Sisi Pwani tuko kwa ajili ya kuzindua tawi letu la 11 toka tumeanza 2022. Lakini nia na madhumuni ni kuunga juhudi za serikali mkono ambazo zimeanzishwa na Dr. Samia Suluhu Hassan za kumtua mama kuni kichwani. Tumeambiwa kwamba ifikapo 2034 serikali imetangaza kila Mtanzania awe anatumia nishati safi ya kupikia. Na kinara wa soko wa nishati safi ya kupikia ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi kama TAWEN ni shirika ambalo sio la kiserikali, ni NGO, lakini tumesajiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuko Pwani leo, tunakwenda Tanzania nzima. Tunaunga juhudi za Mheshimiwa Rais za kumtoa mama kuni kichwani. Tumeambiwa kwamba kila mwaka wananchi 33,000 wanakufa kwa kutumia nishati ambayo sio salama. Na sisi kama wanawake ambapo tunajua changamoto zote za wanawake, tumeshashika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo tunakwenda mikoa yote Tanzania nzima, lakini pia baada ya kuzindua hapa Pwani, tunajua kuna halmashauri 9 au 8 kama sikosei, tutakwenda zote, na tukishakwenda zote tutakwenda mpaka kwenye makata, na tukishamaliza kwenda kwenye makata tutakwenda mpaka kwenye mitaa. Nia na madhumuni kila Mtanzania ifikapo 2034 awe anatumia nishati safi. Hizi ni juhudi ambazo zimeanzilishwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumealika wanawake 500 tukishirikiana na mkurugenzi wa halmashauri ya Kibaha. Mmeona mgeni rasmi amefungua Mheshimiwa Dickson, mkuu wa wilaya ya Kibaha, lakini wamekuja zaidi ya 700 hapo. Kwa hiyo mpaka sasa tumeshafikia zaidi ya watu 10,000. Kwa sababu nia na madhumuni tunapofika mahali tunaalika watu 500, lakini wanakuja maeneo mengine wanakuja 2000, 3000, 1000. Leo tujafanya nje. Kuna maeneo kama umeona kule Morogoro, Gairo kule tumefanya nje, watu walikuwa wamejaa. Hakuna sehemu ambapo tunakwenda tukaweka ile idadi ya watu 500 ambayo tunawataka ukumbini isizidi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tunaamini Watanzania wanatuelewa, wanamuelewa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ndio muasisi wa jambo hili la kumtoa mama kuni kichwani.
Namna gani?
Naitwa Nancy Mutalemwa, ni mwenyekiti wa TAWENI katika mkoa wetu huu wa Pwani. TAWENI ni shirika lisilokuwa la kiserikali ambalo linaadili na kuwezesha wanawake kwenye nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa, kiutamaduni na kimichezo pia. Leo hii tunazindua TAWENI katika mkoa wetu wa Pwani kwa kuwa TAWENI ipo kitaifa na ina matawi katika mikoa mbalimbali. Kwa hiyo leo Pwani tumebahatika kuwa mkoa mmojawapo kuzindua TAWENI. TAWENI kama inavyojieleza ni Tanzania Women Empowerment Network. Kwa hiyo ni kuhusu network. Kwa hiyo tukisema network maana yake ni jinsi gani ambavyo wanawake wanaweza kujiunga katika makundi ili kufaidika vitu mbalimbali kutokana na watu na wenzao au watu wengine mbalimbali ambavyo wanafanya. Kwa hiyo wakiweza kujua wenzao upande fulani wanafanya hivi na hawa wanafanya hivi, kwa kutumia yale mafunzo wanaweza pia kujiwezesha kwa kujiongezea ujuzi kwenye biashara zao au kwenye jitihada zao ambazo wanazifanya. Kwa mfano TAWENI imekuwa ikijikita kwenye mambo hayo. Kwa mfano mwaka 2023 TAWENI iliandaa maonyesho ya kimataifa ambacho nchi takribani 15 kutoka Afrika na nje ya Afrika zilihudhuria maonyesho hayo. Kwa hiyo wanawake waliokuwa kwenye TAWENI na ambao pia walikuwa kwenye mkoa huo waliweza kunufaika kwa kuona wenzao wanafanya nini, na wale waliokuja pia waliweza kujua wenzao wa Tanzania wanafanya nini ili waweze kuendeleza na kuweza kuzipeleka mbele biashara zao kwa ujumla.
Kwa majina anaitwa Festo Isango, ni meneja wa benki ya NMB tawi la Kibaha. Niko hapa pia kumwakilisha meneja wa kanda.
Ambaye ameshindwa kufika kwa udhuru mbali, kwa sababu zilizo nje ya uwezo wake. Lakini lengo kubwa la sisi benki ya NMB kuwepo hapa, lengo kubwa sisi kwanza ni wadhamini wakuu wa TAWEN, lakini pia tumekuwa tukizunguka na TAWEN zaidi ya mikoa 11, na leo hii tuko hapa Kibaha katika halmashauri ya mji wa Kibaha. Lakini sisi kama benki ya NMB dhumuni letu kubwa kwanza ni kuzungumza na wanachama wa TAWEN, lakini pia kutoa elimu ya kifedha kwa wateja wetu na wasio wateja wetu ambao pia wote ni wanachama wa TAWEN. Lakini katika lengo kubwa hilo la kutoa elimu ya kifedha, lakini tumekuwa tukiendelea kutoa huduma mbalimbali katika mikutano hii. Kwa mfano leo hii tunatoa huduma za kufungua akaunti, lakini pia tumetangaza bidhaa zetu mbalimbali zikiwemo bidhaa za mikopo, zikiwepo bidhaa za bima na bidhaa zingine ambazo tunatoa kama benki ya NMB, ikiwepo mawakala ambao wamekaa katika maeneo mbalimbali especially katika nchi yetu hii ya Tanzania, lakini pia katika halmashauri yetu ya mji wa Kibaha na mkoa wetu wa Pwani kwa ujumla. Kwa hiyo lengo kubwa ilikuwa ni kuwaonyesha namna gani tunaweza kushirikiana na TAWEN kufikisha elimu ya kifedha, lakini pia kuwawezesha wajasiriamali katika nyanja tofauti tofauti. Lakini pia tu tumeweza kuwaelimisha wajasiriamali wetu wa maeneo ambayo yanatuzunguka, kuwaambia kwamba benki ya NMB iko karibu nao na iko tayari kuwahudumia. Lakini pia tuko katika zoezi tunasema kwamba sasa hivi tumeboresha huduma zetu katika matawi yetu, tunatoa huduma bora kabisa na tuko tayari kuwahudumia. Lakini si kuwahudumia tu katika kuja katika matawi yetu, lakini wanaweza kupata huduma kupitia mawakala wetu mbalimbali waliozunguka maeneo yote ya mji wetu wa Kibaha, mkoa wa Pwani na nchi nzima kwa ujumla.
Shura Mohamed Matovu kutoka Lulanzi, kikundi cha Tujikwamue cha wajasiriamali wa mama watano watano. Hii TAWEN kwa mimi nilivyoiona leo kwamba itatusaidia sisi kutufikisha ambapo mbali. Kwa sababu gani? Tulichotaka ni upeo wa kujielewa, na tumeelewa kwamba wenzetu wana nia ya kuchanganua mambo na sisi tukawa tuko pamoja, na kwa kuwa kina mama tunataka mambo mengi kujifunza kupitia kwao. Tunaweza tukatoka hapa tukaenda nchi hata ya kwao tukajifunza vitu vingi. Tumepata hiyo elimu, tumeona tuna nafasi kujiunga nao.
Mmeambiwa swala la kuchangamkia fursa za viwanda, nyewe mmeziona?
Za viwanda tumeziona kama kuchangamkia fursa za jiko hilo ambalo tunateseka kina mama, mambo ya mikaa nini. Sasa naona kwamba inatukwamua kwa upande wetu na inatoa changamoto kutusaidia, maanake tunapoteza muda mwingi kutafuta mikaa, tunakamatwa, tunafanya miradi ya mikaa, lakini tukawa na kina mama ntilie, hata tukiweka biashara zetu tukiwa nayo majiko bado tutapata fursa nyingi.
Asante.